Viongozi wa kidini. Mwanzo kabisa ni kukemea ile picha ambayo kwamba ilionekana jana katika mji wa Nairobi wakati wa maandamano, na hili tuliwahi pia kulizungumza awali. Tuna mrai na tuna muomba kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Kuna njia nyingi ambazo kwamba zinaweza tumika na akawa ni mwenye kusikilikana anachokitaka pasina kutumia hii njia ambayo kwamba tunaiona sasa hivi yatumika. Athari yake ni kubwa, inaleta maafa mengi. Mwanzo kama nchi inazidi kuharibu uchumi na pia kuchangia jambo la usalama ama jambo la amani kukosekana. Tuone kama taswira iliyotokea jana katika eneo la Kibera. Tumeona clips zikienea zikizungumzia kuwa kuna msikiti umechomwa, na kutokana na hasira za msikiti kuchomwa pia kanisa ikachomwa. Tumeziona ziki trend kwenye social media. Picha kama hii kwa sababu ni makosa kuchoma majumba ya ibada, majumba ya Mwenyezi Mungu, na tunakemea vikali jambo kama hilo la kuchoma nyumba za ibada, iwe ni msikiti iwe ni kanisa. Siasa zisitupelekee tukapeleka hasira zetu kwa majumba ya ibada. Mambo yakiharibika tunatarajia nini? Tunatarajia kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Je, tukichoma majumba ya ibada, majumba ya Mwenyezi Mungu, je, tunatarajia nini? Tunatarajia huruma ya Mwenyezi Mungu ama tunatarajia laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhana? Kwa hivyo ombi letu nasaha, tunamuhusia kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kama jamii ya Islamu tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, kama tulivyosema mwanzo wa Ramadhani, huu mwezi Waislamu wanafunga, wanajitahidi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, na maandamano, bila shaka maandamano yataleta ukosefu wa amani, na twaomba amani katika huu mwezi wa Ramadhani.
Naam, asante sana. Kwa sababu ya wakati nitakatizia hapo kwa sasa, lakini mtazamaji, hiyo ndiyo kauli ya viongozi wa dini, na si dini ya Kiislamu pekee, ni viongozi wa dini ya mpaka Kikristo tumewasikia wakizungumza, na vile vile wanaharakati wa haki za kibinadamu wakizungumza kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea siku ya jana. Na tahadhari, swala hili huenda likaendelea siku ya Alhamisi iwapo suluhisho